Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 51. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo nilikuwa nimepata mshtuko wa ghafla mara baada ya utambulisho wa yule bibi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 51. Ila bibi alizungumza na kutulia kuvuta usikivu. Ila tena kwenye ila hapo ndo huwa mziki sasa. Nikajisemea katika moyo wangu huku nikiwa najiandaa kisaikolojia kwa litakalo sema na bibi yule. Bibi akanitazama, akaachia tabasamu. Ni kijana mzuri sana, mtanashati, unavutia kweli kweli. Tatizo lako limeisha. Ila bado bibi alikuwa ananizungusha kunirusha roho, na kila alipokuwa nafika kwenye neno ila alikuwa amalizi kuzungumza. Moyo ulikuwa ukinidunda huku shauku ya kusikia hiyo ila ikinipanda. Nilikuwa nahitaji kujua ila ilikuwa na maana gani. Ninaye binti humo ndani, useme tu kwamba utakubali kumoa. Kwanza hajawahi kabisa kuguswa tangu azaliwe. Kwa hivyo ukikubali tu kumoa ndio itakuwa pesa na tiketi ya tiba yako. Niliguna tu. Maswali lilikuwa lilikuwa yakaanza kunipanda kichwani mwangu. Ni binti wa aina gani huyo ambaye anapewa mtihani? Ni lazima atakuwa na matatizo tu huyo. Nikajikuta nikiwa naingiwa na unyonge, na kwa mbali nikaanza kumkumbuka Anita wangu niliyempa ahadi kedekede za kumoa. Iweje ahadi hizo zote ziishie njiani? Nikubali kumoa huyu binti alafu nimkose Anita? Au nikubali kubaki na tatizo langu kisha nimuoe Anita? Lakini hata nikikataa kumoa huyu binti bado nitakosa tiba na nitabaki mkononi mwa Zena. Bado mawazo yalikuwa yamerundikana katika kichwa changu wakati bibi akinikodolea macho kunitazama. Nilikuwa najiuliza maswali mengi tu. Nimepatikana Felix mimi. Nikageuza uso wangu kumtazama babu ambaye alinywea utafikiri sio yeye aliyekuwa akinimwagia mikwara kule njiani na kutamba. Ama kweli kila mtu na mtu wake. Hakusema kitu, badala yake alikuwa anatazama pia. Nikageuza uso wangu kumtazama bibi, naye alikuwa bado amenikodolea macho vile vile. Nasubiri jibu lako, bibi akanihimiza. Alinihimiza vile bibi. Felix, siku ambayo nitagundua kwamba hauna mpango wa kunioa nitaumia sana. Lakini nitaumia zaidi nikisikia kwamba umeoa mwanamke mwingine. Bado sauti ya Anita ilikuwa ikijirudia katika masikio yangu. Nilikuwa nakumbuka vyema maneno yale ya Anita. Kijana, bado nasubiri jibu lako. Unavyochelewa kutoa jibu ndivyo tiba inavyochelewa pia. Na tiba inavyochelewa ndio ugumu wa kazi unavyokuwa. Na ugumu wa kazi unavyokuwa ndivyo mauti wako unavyokaribia vile vile. Neno mauti wako unakaribia likaingia barabara katika ubongo wangu. Likanishtua mno neno hilo. Yaani nife kabla sijatimiza ndoto zangu, na tena kifo kisichokuwa rasmi. Hapana. Nikubali au nife? Bado nilikuwa njia panda nikiwa nafikiria nitoe jibu gani. Samahani bibi. Nikaanzisha mazungumzo nikiwa namtazama bibi usoni. Bila samahani mjukuu wangu. Naweza nikauliza swali? Nilizungumza vile, lakini mara babu akadakia. Wewe ulikuwa umeshaambiwa masuala ya maswali yanatoka wapi sasa? Wewe toa jibu peke yake. Nilimtazama babu huku nikiwa nimeghadhibika sana katika moyo wangu. Mwache aulize tu. Bibi akazungumza vile. Nikafunua mdomo wangu na kisha kuliuliza swali langu. Bibi, mimi tayari na mpenzi na tupo kwenye maandalizi ya ndoa tayari. Itakuwaje sasa nikimuoa huyo binti Haitakuwa nimevunja ahadi niliyoweka kwa mwanamke wa kwanza. Nilishangaa baada ya vicheko tu kutawala kutokea katika vinywa vya wawili wale mara baada ya kuliachia swali hilo lenye maelezo ya kutosha. Nilibaki tu nikiwatazama hadi pale hamu ya vicheko vyao ilivyokata. Kijana, bibi akaniita huku akiwa anamalizia kucheka ambapo kuliambatana na machozi. Nikamtazama kwa makini nikiwa tayari kusikiliza alilokuwa ameniitia. Akaendelea kuzungumza bibi. Hii kukupa binti yetu ni kama tumekufanyia msaada tu ili kupoza machungu ya moyo wako, lakini sio kwamba tunakukomoa. Hapana. Machungu? Ndio, machungu. Nikatazama pembeni huku neno machungu bado likijirudia rudia katika kichwa changu. Machungu ya nini? Nikauliza. Vizuri. Hebu mweleze huyu, maana mimi nasikia kinyaa. Alizungumza vile bibi huku akiwa anamtazama babu. Babu akanitazama huku akiwa anatabasamu. Akafunua mdomo wake na kisha kuanza kuzungumza. Si unamzungumzia Anita? Akaniuliza swali. Nikamtazama usoni kabla ya kutikisa kichwa kukubali. Akacheka kidogo kabla ya kuzungumza. Huyu Anita ndoa yake inafanyika kesho, na kwa sasa tayari ni mjamzito, na mwenye ujauzito huo si wewe wala binadamu yoyote, bali ni jini. Jini? Niliuliza kwa mshangao huku mwili ukisisimka. Ndio. Jini kivipi? Kwa hiyo ndo anataka aolewe na jini au? Kijana, mimi huwa sihitaji maswali. Mjibu tu. We mjibu. Bibi akadakia. Ndio. Anayemuoa ni jini ambaye awali alitumwa na Zena kuvaa sura yako na mwili wako ili amsaulishe kuhusu uwepo wako, na hata pale utakapojitokeza sikutambue kabisa wewe. Ndoa hiyo inawezekanaje wakati majini hawaruhusiwi kabisa kumoa binadamu? Itapita kwa sababu tayari mchumba wako ana ujauzito. Kwa hivyo ataishi wapi? Mbona maswali mengi kijana? Mjibu tu. Asengo bango. Bibi akadakia tena. Nilijihisi faraja mara baada ya bibi kunitetea na kutaka niulize kile ambacho nilikuwa nahitaji kujua. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.